Ikumbukwe siku za hivi karibuni bana, Rais Donald Trump wa Marekani alishawahi kuzifungia nchi kadhaa kutokea huku Afrika. Takriban nchi 12 zilikuwa zimeweza kukataliwa kuweza kukanyaga katika ardhi ya Marekani. Lakini bana, kwa sasa hivi Rais Donald Trump yeye mwenyewe amekuja na kuweza kusema kwamba moja kati ya nchi ambazo pia zinasaidia kibiashara baina ya Afrika pamoja na Ulaya huko ni nchi za Afrika. So ameweza kuclear ile kauli ambayo pia alikuwa amesema. Sasa Rais Donald Trump pia ameweza kueleza kuwa kwamba nchi za Afrika zinaweza kuwa na manufaa makubwa kwa Marekani katika masuala ya kibiashara, lakini mtazamo wake ulikuwa wa kibiashara zaidi kuliko wa kidiplomasia au misaada kama marais ambavyo pia waliweza kumtangulia watu wengine, kwa sababu walikuwa wanafanya masuala mazima ya kidiplomasia, misaada ilikuwa ni mingi pia, ila yeye amestick kwenye upande mzima wa kibiashara. Sasa maoni ya Trump kuhusu Afrika na biashara zake yalikuwa ni tofauti tofauti, lakini pia yeye mwenyewe pia amekuwa na mtazamo tofauti tofauti. Kitu cha kwanza, mtazamo wa Afrika First, alikuwa anasema kwamba Trump pia alisisitiza kuwa Marekani inapaswa kuweza kufaidika katika kila ushirikiano wa hivyo alitaka mikataba ya kibiashara na Afrika iwe na faida kwa Marekani pia. So aliweza kuanza na mikataba ambayo ipo baina ya nchi hizi za Afrika lakini pia pamoja na Marekani kwenye masuala mazima ya kibiashara. So kuweza kupitia mikataba vizuri kwamba kuna mkataba gani na nchi fulani labda kutokea huko Afrika ili mambo yaendelee kuwa sawa kabisa. Biashara baada ya misaada pia, tofauti na marais ambao pia walikuwa wamepita kama Obama, George Bush pia waliowekeza zaidi kwenye misaada lakini pia afya na elimu pia. Trump alitaka kuweka mkazo kwenye mikataba ya kibiashara na uwekezaji ambao pia unalipa faida taifa la Marekani. Mpango wa Profess Africa pia ukoje kwa namna hiyo? Sasa mwaka 2018 utawala wa Trump uliweza kuzindua mpango huu ili kuweza kuhamasisha biashara kati ya Marekani na Afrika kwa kuweza kulenga kuwa na makampuni binafsi ya Marekani kuwekeza barani Afrika. Yaani unakuta kabisa katika nchi za Afrika huku, mfano labda hapa Tanzania kunakuwa kuna kampuni tofauti tofauti ambazo zinamilikiwa na Marekani kwa sababu ushuru lakini pia pamoja na mapato tofauti tofauti yatakuwa yanaisaidia pia Marekani kuweza kupata faida, na ndicho ambacho Donald Trump pia amekilenga. Manufaa kwa Afrika pia hii inaweza kusaidia kwa baina ya nchi nyingine tofauti tofauti kwenye engo nzima ya kibiashara. Sasa hii inaweza kuwa ni faida kwa nchi za Afrika ikiwa zitatumia fursa tofauti tofauti kama za kuweza kusafirisha bidhaa zaidi kwenda Marekani, kualika wawekezaji wa sekta binafsi, lakini pia kuendeleza viwanda na ajira kuweza kupitia ubia wa kibiashara. Sasa hapo hapo pia kunakuwa kuna changamoto tofauti tofauti ambazo pia huwa zinakuwa zinatokea. Tunajua kabisa katika biashara pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakwamisha vitu fulani visiweze kukamilika. Sasa kauli na sera zake nyingine nyingi kuweza kuhusu Afrika mara kadhaa zilikuwa za kuweza kukera au zenye mtazamo wa juu zaidi ambao pia Waafrika wengi hawakupenda kutokana na kile ambacho Trump alikuwa akikifanya. Alionekana pia kutoa kipaumbele sana kwa Afrika kwenye diplomasia ya kawaida ya Marekani, lakini kwa upande wake imekuwa ni tofauti na tofauti sana kwa upande wa Trump. Lakini sasa ndio Afrika inaweza kuweza kupata manufaa ya kibiashara kutokana na mtazamo wa Trump ikiwa nchi za Afrika pia zitaweza kutumia nafasi ya kuweza kuvutia wawekezaji wa kukuza bidhaa. Hata hivyo pia manufaa haya hutegemea sana jinsi viongozi wa Afrika wanavyosimamia sera zao za kiuchumi na mazungumzo ya kimataifa. So licha ya Trump kuweza kusifia kwamba kwenye engo nzima ya biashara mambo yote yatakuwa vizuri kabisa baada ya kuweza kushirikiana baina ya nchi za Afrika na Marekani, lakini kama kutakuwa kuna wawekezaji wazuri ambao pia watakuwa wanawekeza kutokea huko katika nchi za Afrika, lakini pia mipango, lakini pia mikakati tofauti tofauti ikiweza kukaa sawa, hata nchi za Afrika pia kwa upande mmoja zitaweza kuungana na kuweza kuwa bora zaidi katika swala zima la kibiashara. Lakini pia watu wengi walikuwa na doubt kwamba mbona sasa yeye anakuwa anatenga katika engo zingine, anazuia baadhi ya Waafrika kuweza kuingia katika nchi yake Marekani, halafu kwenye swala zima la kibiashara yeye anataka kuweza kuwekeza katika nchi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinapatikana kutokea hapa Afrika. Drop comment yako kuhusiana na hili, utakuwa umefanya poa zaidi. Subscribe channel yetu, utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao.